Yes, already kabisa no kidazi nkinsimbo nyigani mza kung'ata na kupoleza. Unasemaga handsome boy ni sona matunzo la masemeni. Tuna happen hapa mjini kabisa. Yes bwana. Leo bwana kwa mbali na subscribe bwana channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Relax TV ndio channel namba moja ambayo ina happen umbea hapa mjini. Yes, leo jamvini bwana namzungumzia Konde Boy, yani namzungumzia Tembo kabisa. Yani Tembo ameacha gumzo baada ya kupokea tuzo zake Marekani na kurudi bwana, ameanza kupokea pongezi kubwa kila eneo, kila pande ya dunia. Yani pongezi hizo bwana zimeenda hadi kwa 50 Cent. Unamjua 50 Cent wewe? Sio wa mcholo, 50 Cent mwenyewe kabisa. Imeumana vipi habari? Bwana Konde Boy baada ya kuongea na 50 Cent live WhatsApp live kabisa na kupokea pongezi kwa ndugu yetu. Yes, Konde Boy bwana aliamua kuposti kale ka video mitandaoni akionyesha 50 Cent na Tembo wakiwa wanazungumza na Konde Boy kupata pongezi kubwa sana kwa 50 Cent. Hii bwana imekuwa gumzo na Konde Boy ameamua kuchafua hali ya hewa. Angalia hapo juu utaona iko video, unamuona hapo Konde Boy akiwa anaongea, 50 Cent naye akiwa anaongea juu. Yes, unamuona kabisa hapo 50 Cent ya wanaongea na kupeana pongezi kwa ajili ya kupokea tuzo za Konde Boy. Konde Boy ameonyesha bora zaidi kwa sababu watu wengi wanachukulia kawaida, ujue. Watu wengi wanachukulia kawaida. Unajua Konde Boy ametoka kwenye Aiola. Kama unakumbuka Aiola, yani kipindi hiko Konde Boy anakamulika dogo dogo, anakamulika kimakonde, sio kimulika kimakonde. Yeah, Konde Boy kuna kimulika fulani kimakonde, yani kifupi fupi kime kama. So sasa hivi Tembo Tembo kweli hamna. Kuna kimuli cha kimakonde fulani umekakamaa, yani yeah, hivyo yani imekuwa hivyo, yani ilikuwa sio poa. Ya Makonde samahani nimeongea tu sababu nyota ni wangu. Yes bwana. Konde sasa hivi bwana kabadilika, amekuwa na heavyweight, ni mtu fulani hivi kumwangalia 50 Cent kuja kumwangalia Konde Boy, unaona sasa huyu hapo kama ndugu yake hivi. Au nimekosea? Yes, yani mwili fulani mbo heavy. 50 Cent bwana hakuacha kutoa kilichopo moyoni. Yani kuna kitu ambacho kinakaa moyoni ambacho unabidi ukitoe kwa mtu ambaye umewishi umwambie. Unajua umbea nao una raha yake. Ukiwa na umbea umeweka rohoni mwambie mtu, wallahi unakukaba koo. Yaani hata mimi mwenyewe niko na umbea yangu kama sijakwambia wewe shabiki, unanikaba koo. Ndivyo 50 Cent alikuwa na kitu moyoni ambacho anamisha mwambie Konde Boy, akaona mtafute kwa hali na mali. Baada ya hivyo akampata ndugu yangu Konde Boy na kumpigia live na kumwambia, bwana ndugu yangu salute sana, yani upo very, upo good, upo light kabisa, yani pongezi sana kwako kupokea tuzo tatu. Yes, tuzo tatu ambazo kashindwa Konde Boy bwana, zimeacha gumzo sana. Mimi nasemaje? Mimi nakutakia mziki mwema, yani mziki mwema ufanye vizuri zaidi. Yani ulipoishia hapa kupokea, umepata tuzo tatu, usibuteki Konde Boy, kwa sababu siku zote ukikaa watu wanakukalia. Yes, ukijisahau watu wanakusahaulisha. Yes, hata ukimdai mtu deni babu, usipoenda kumdai, mwisho wa siku wanafanyaje? Anafanya naye kasahau, ngoja nipite nayo. Yes, ipo hivyo. Kwa hiyo hapo ulipopata tuzo ndugu yangu, mtaongeza bidii mara 399 50 20, yani ufanikiwe zaidi na zaidi. Hiyo ni mwanzo mzuri sana na kupata tuzo na kupata pongezi za wasanii wa nje inakuwa vyede. Hii bwana anahisi itamfunga mdomo nani ndugu yetu Baba Levo, maana Baba Levo aliongea oh, sijui Konde Boy amepata tuzo alafu anajipokea mwenyewe tuzo hizo, sijui tuzo za makanisani. Kama unakumbuka Konde Boy alipost Instagram yake pia na kuzungumza mitandao ya kijamii tofauti tofauti na kusema kwamba Konde Boy alipata tuzo ambazo za kujitengenezea, yani mfano kwamba unajitengenezea mdoli ili ujionyeshe kama mdoli umepewa na demu wako. Yani demu amekukataa afu unasema ili mali yako nakukubali, unanunua nguo ambayo kufanana nayo ambayo demu wako, yani nguo ambayo anapenda kuvaa demu wako, ile demu ambayo umemtongoza, afu unaifanya ah, huyu akanipatia nguo kwa mwana alikuja ghetto, kwa nguo yake hii hapa, alafu unajisifia kwa wenzako, afu mwisho wa siku kumbe demu hujawahi kuongea naye wala huna mawasiliano naye. Ndivyo nani amezungumza ndugu yetu Baba Levo. Kumbe sivyo ilivyo, kumbe Konde Boy kumbe ameumana kweli, amepeleka ngoma kweli na ngoma zimeenda, na mwisho wa siku amepatikana msanii bora kabisa huko ni Konde Boy na kupokea tuzo hizo ni kupokea kweli na watu the way watu wengi sana wamempokea ikiwemo Rayvanny. Rayvanny naye amesubutu kumpokea. Yes, Rayvanny wa Wasafi. Wasafi anaonyesha kwamba hawana kinyongo na Konde Boy. Anaonyesha kwamba hawana kinyongo kwamba Rayvanny mwenyewe kabisa ameenda kumpokea Konde Boy na ameshika tuzo ambayo Konde Boy ameipata. Yes. Pia alivyopokea tuzo ile, japo Baba Levo aliongea shit kidogo, lakini lilikuwepo lipo na haliwezi kubadilika. Yaani siku ya kiza kitabaki kuwa kiza na mwanga utabaki kuwa mwanga. Huwezi badilisha kiza kuweka mwanga na mwanga kuweka kiza. Yaani never forever. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiamua kuwa kweusi utakuwa kweusi, akiamua kuwa kweupe utakuwa kweupe. Yes, huo ndio uhalisia wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Konde Boy Mungu alimpangia leo awe na tuzo tatu ambazo msanii yoyote Tanzania hajawahi kuzipata. Tuongee ule kweli ambao sio unafiki. Msanii yoyote Tanzania hajawahi kuzipata, na tuzo ambazo mpaka anapongezwa ujue ni tuzo ambazo zimempa umaarufu nje ya Marekani na nje ya Marekani, yanazungumzia ndani na nje. Okay, Marekani. Yes, 50 Cent aonesha kabisa kwamba nimekubali Tanzania, salute kwenu. Yani Marekani wamekubali kwamba Tanzania salute kwenu, kwamba kuna kitu, kuna kijana ambaye amefanya vizuri, pia anahitaji pongezi zake. Kwa maana anahitaji pongezi zake, lazima tumpe pongezi zile. Okay, ndipo walipoamua kumpigia ndugu yetu Konde Boy. Mwisho wa siku wakaongea na Konde Boy, ameonyesha kufurahi sana baada ya 50 Cent kuonyesha kwamba anakubali kile kitu anachokifanya. Pia amekubali kwamba mziki wake mzuri. Maana mtu kuwa pongezi, maana amekubali kazi yako nzuri, amekubali kila kitu ambacho unakifanya kiko vyede, kiko right kabisa. Yaani mtu hawezi kukupa pongezi alikuwa hajui kwamba wewe unafanya nini. Japo kuna sehemu ambazo haelewi Kiswahili, lakini ameangalia ladha, ameangalia melody, ameangalia vitu fulani fulani, pia ameangalia jinsi unyumbulikaji, pia vile ambavyo the way Konde Boy anavyojiweka lile tembo mgongoni, si unajua ile matatu tu kama 50 Cent. Yes, iko hivyo yani. Unajua mtu anapenda kile kitu ambacho kinaendana naye. Yes. Yes, sasa kumwangalia weight yake na Konde Boy kuna kitu fulani unakipata kina match kidogo. Yes, yani hata ule unyama ambao upo kwa Konde Boy pia kwa 50 Cent upo. Kitu ambacho hata 50 Cent pia nahisi mimi kama mbea nahisi kama kitu kimematch, naona mnyama mbona kafanana na mimi ambaye 50 Cent, japo nimepotea kigame kwenye game, nimeamua kukaa pembeni kabisa, nimezeeka, naamua kuachia vijana. Lakini kuna jamaa yuko Tanzania anaitwa Tembo au Konde Boy, ameona, anaona sasa huyu jamaa mbona anakuja kama mimi. Kwa amekubali sana, ame appreciate sana na kusema amempa mwaliko Konde Boy kwenda Marekani pia aweze kupiga story zaidi na zaidi. Hili nakupa wewe ombea tu, usimwambie mtu. Okay, amepewa mwaliko Konde Boy kwenda Marekani pia apate story mbili tatu na ndugu yetu 50 Cent. Yes, mimi ni Tudazo kisema nyingine msongo kupeleza sema handsome boy sana matunzo salama semeni. Salama penzi na happy hapa mjini. Yes. Kuna watu wengi sana wanajiuliza, wewe Dozen, wewe ni mtu wa aina gani? Mimi nazungumza kama ni mtu wa kawaida kabisa, maisha ya kawaida. Na ndio maana kupiga saluti wewe ambao una subscribe na comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Yes, hii ndio channel namba 1 ya umbea hapa town, yani hapa mjini ambayo ina happen ni Relax TV. Relax TV ndio channel namba 1 bwana. Usitoke hapo kwa channel hii, onyesha ukubwa wako. Usiku mwema.